Na kinachodhoofisha kanisa la leo ni vitu vikubwa viwili, ni maarifa na gharama. Vitu viwili tu, maarifa na gharama. Hakuna kitu mtu unaweza kuwa nacho bila kukilipia gharama. Sasa tunaposema gharama, tunazungumza gharama katika Mungu. Amen. Kufunga na kuomba ni gharama. Ni nini? Ni gharama. Mtu amekaa asubuhi, anayo chakula hali, anayo maji hanywi, anayo pesa mpaka jioni. Hiyo ni gharama, gharama tena gharama kubwa sana. Mtu anakaa siku mbili hali hanywi. Mfano leo mtu kaota ndoto mbaya sana, na hii ndoto si tu ndoto, ni Mungu kabisa anaongea, ni habari ya kweli kabisa juu ya maisha yake au juu ya watu wanaomhusu au juu ya nchi au juu ya nini. Okay, sasa hii ni kitu mbaya sana. Usiamke tu na kusema Baba, katika jina la Yesu nimeikemea, nimeshaiharibu na imeshaisha. Kuna vitu vingine vinahitaji kubebwa kwenye uzito wa kufunga na kuomba. Si kila kitu ni cha kufunga na kuomba. Usiwe mjinga. Kuna mtu akikwazana na mpenzi wake anafunga na kuomba. Si kila kitu ni cha kufunga na kuomba, lakini lazima upambanue kujua uzito wa hili jambo inahitaji kufunga na kuomba. Au nafunga na kuomba sio kwa sababu ya hitaji, ila kwa sababu ya kufanya ibada na dhabihu. Amen. Wakati mwingine tunapenda kufunga na kuomba ili tujitoe dhabihu, ili tukae kwa huyu Mungu, ili tujitoe dhabihu, kwa sababu mbele kuna mambo utakutana nayo hayawezekani, ni mambo magumu sana. Lakini unapoendelea kufanya ibada na kujitoa dhabihu, hiyo ibada na hiyo dhabihu itafanya tu yawezekane, hata bila kuyataja yenyewe itafanya tu yawezekane. Kwa hiyo unapofunga na kuomba, kutoa mwili wako dhabihu, kuna vitu unatakiwa uviangalie. Iangalie kufunga kwako na kuomba kama dhabihu, lakini iangalie kufunga kwako na kuomba kama ibada.